Zungumza nini jamani?
Mimi nilikuwa natamani nimuulize kitu Legendary.
Utakumbuka tu, utakumbuka.
Niulize.
Hivi ungekuwa sehemu ya wale jopo lile la washauri, ungewashauri nini Simba hasa katika kipindi hichi ambacho mshakosa mataji yote misimu minne na hali yao ilivyo hivi?
Jopo nikusaidie.
Unajua kwanza ningewashauri baadhi ya ningeharibu kikao.
Kwa nini?
Unajua rafiki yangu, tunaongoza mpira wa Tanzania ulivyokuwa mgumu, unaishi kwa comparisons.
Mm.
Yani tena comparisons ni ya jirani mtani, sababu hakuna comparisons nyingine, sio ya Manchester City wala wapi wala wapi, kwamba wale wako vipi.
Sio wewe kwa wewe.
Simba wanahitaji akili mpya, wanahitaji new brain kama unataka kuleta comparisons, kwa sababu mimi labda Elsi namfahamu sijui Ngai, namfahamu Arafati, nawafahamu watu wa Simba wakina Mudi Kigoma, wakina nani, watu wengi wa marafiki zangu. Lakini kama kuna success inatoka Yanga sasa hivi, msimu Simba amefika finali ya Confederation.
Mm.
Lakini kitu ambacho Yanga imefanya labda miezi 24 iliyopita, Simba nao wanahitaji akili mpya, kwa sababu Elsi hakuwa kwenye mpira miaka 8 iliyopita, hakuwa kwenye mpira, anafanyaje? Mimi nataka nikupe kitu kimoja.
Mm.
Elsi amerudi kutoka Marekani sijui siku tatu kabla ya dabi, na timu imeupiga mwingi na imeshinda. Zamani George, unaonekana wewe kiongozi hauna consult na hauna nani concentration, na ukifungwa ndo kabisa na wala ujali.
Na wala hujali.
Lakini kumbe unahitaji tu kuweka vitu kwenye njia, sio siasa.
Mpangilio.
Kwa mfano kuelekea hata mechi ya Berkane, front anakaa mzee Dalali kupiga mikwala. Babu, ile pale ni science ya football. Yaani ni quality ya wachezaji, hiki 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 hiki. Yanga sasa hivi haina tena labda wakina Sefu Magari, sijui wakina Ndama, yani haina mzee ambaki comedian mzee Mpili. Watu wengi ni vijana wanaendesha ile timu, wana majukumu yao, timu inakwenda.
Na kila mmoja ana jukumu lake.
Sasa nyinyi wenyewe inabidi sasa muanze kujiassess. Maana nimeangalia kikao cha jana, narudia kusema kitu kile kile, watu wale wale, kikao kile kile cha kabla ya msimu, sijui inahitajika pesa na new brain.
Matokeo.
Na kelele zimekuwa nyingi sana Legendary kwamba watupishe wakiwa wametajwa na baadhi ya majina kwamba pengine muda wao umeisha, sasa watupishe,
Sasa ndio hapo tunapokuja kwamba kama unafanya comparison na majirani, kuna vitu fulani wanavifanya tofauti, hawana watu kama watu wao, hawana wakina Mzee Dalali.
Hivi wakati Legendary anaendelea kuongea hapo, bwana Idebu itafute sauti ya Fadlu ya tarehe 26.
Unasikia? Yaani hawana kama wakina Mzee Dalali, Mzee Mpili sijui yuko kama comedian tu. Lakini hawana watu fulani wale wa zamani wa miaka yote ambao tumezoea. Wana sura mpya, sijui akina Alex Ngai, sijui akina Arafati, sijui vijana tu wapya. Sitaki kuzungumza idara yao ya mawasiliano ina ubunifu na utoto utoto mwingi wa kina Ally Kamwe. Hao wadogo zangu au tuseme au sio wanakuja tu na matarumbeta baada ya timu kuwa na mafanikio.
Au waache kama yeah.
Lakini hao jamaa wame strategize, labda wana hela ya gharibu, wana brain fulani mpya. Lakini Simba ukiangalia, kama unataka make comparisons, hata mashabiki sasa tutakuwa wanajiuliza, labda engineer anatuzidi nini sisi? Na yule Arafat wanatuzidi nini sisi? Vijana wajuzi hao na wenyewe waliwaandarete wakati wanaanza kuongoza ile timu.
Yeah. Yeah.
Engineer alikuja hapa akaahidi kwamba atatengeneza Yanga imara sana. Alipewa kejeli nyingi sana. Lakini anatumia nini, anafanya nini? Ndio haya tunarudi tena hadi kwenye scouting system, jinsi anavyo nani, kwa nini wachezaji wengi wanaochukua wanakuwa bora, wapo wanaofeli, kwa nini inakuwa hivi, kwa nini inakuwa hivi? Hiyo hatuhitaji tena brain ya zamani. Unajua zamani vikao vingi vya namna hii, George, vilikuwa vya mipango mingi ya nje ya uwanja, tena ambayo haihusiani na uimara wa wachezaji.
Yeah.
Sijui unanielewa eh?
Mm.
Vikao vya namna vile ambako vilikuwa vinafanyika kote, sikudanganye, Yanga, Simba, ni vya mipango mingi ya ushindi, lakini nje ya quality
Yeah.
Wachezaji.
ya wachezaji. Ndio maana tulikuwa tujali sijui ubora wa kocha wala nini, ubora wa wachezaji sio sana, vitu kama network system ya kusajili sijui hivi hivi hivi,
Ndio kipindi ambacho viongozi walikuwa wanasema sisi tunajua tunashindaje hizi mechi.
tunashindaje hizi mechi?
Ujue kuna kauli, ujue nimeomba hiyo ya niliwa Fadlu, kuna sehemu nataka isikia, alafu hivi ameshaondoka nchini.
ambalo ni tatizo kubwa.
Nimeona kama yuko Maka vile sijui.
Niliona hata baadhi ya picha
Yeah.
Ameondoka.
yuko na mke wake Maka.
Yani pengine yani sijui kuulizwa kufafanua zaidi, lakini hiyo kauli kuna sehemu, hebu mnanilio afu nitakwambia sehemu gani.
Hii ilikuwa ni baada ya dabi.
Yes.
No, first of all, well done to Young Africans. I think they have the players with a big match temperament, and that was the difference today. Very powerful influence Yanga has, outside, but also on the field, the players have shown today the mentality to.
Sasa Fadlu alichosema
They have a powerful influence from the outside.
influence, Haya, wamepatikana vipi hao wachezaji?
Yani hapo unajua alivyosema wana powerful influence from the outside. Yani sijui nisemeje kwa lugha.
Hapa ni mambo ya connection yanahusika.
Yes, yani viongozi wao nini kwamba ni Yanga wana hiyo influence, yani sijui nisemeje, yani ushawishi mkubwa kutokea nje.
Ushawishi.
Mwingine angeweza kuichukulia kwenye negative kwamba labda anazungumzia Yanga labda sijui wanashawishi marefa sijui manini manini, lakini hapo ametarget viongozi jinsi wanavyofanya timu yao inakuwa vile.
Yeah.
Kwa hali ya Fadlu, I mean, kwa timu alizofundi barani Afrika kuwa kocha msaidizi, kocha mkuu sehemu fulani, lakini huyu mtu ambaye ametembea barani Ulaya kwenda kunyofoa nyofoa elimu hapa na pale, ukimwambia nitengenezee logic kwa timu ambayo imebadilisha makocha mara tatu katika msimu mmoja na bado imekuwa imara vile, hawezi kukutengenezea hiyo logic.
Yeah.
Mtu yoyote, kocha yoyote mwambie haipo logic ya namna hiyo. Huwa zinatokea, sio kwamba zitokei, huwa zinatokea. Lakini hapo hiyo influence kutokea nje ya uwanja ni au viongozi kufanya Yanga ibaki kama gundi. Hawakutaka na wenyewe kuparanganyika pa. Wote wamebaki tena vile vile. Inawezekana exact ndicho ambacho naye anachokihitaji. Watu ambao wako ruthless, kwamba bwana tunafanya maamuzi haya, maamuzi kwa manufaa ya timu. Sio kila mtu anakuja na lake. Ni mtu yuko mtu ambaye yuko juu ana organize, ndio hiyo Edo amesema Engineer Hersi yuko Marekani siku tatu kabla ya dabi, sijui bla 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 bla. Kuwe na watu ambao kila mtu anajua nani anayefanya decision fulani na fulani na fulani na fulani, zinafanyika kwa ukubwa wa kiasi gani. Hiyo ni kauli ambayo kwangu mimi kwenye interview nzima vingine vyote vinajulikana kwa sababu vinajulikana kabla hata hajaja Yanga wana wachezaji wa kucheza mechi kubwa, vinajulikana kabla ya hajaja Yanga sijui wako strong sana, inajulikana kama hajaja. Hiyo influence from the outside, ushawishi ambao wanao, ndicho kwa sababu timu haijengwi tu na kocha peke yake ama wachezaji peke yake, ni from the above. Image yote ya timu inaanzia kuanzia juu, na ndio maana iko kikao ambacho wamekaa viongozi wa Simba, bodi ya wakurugenzi, inabidi waangalie jinsi gani wanaimarisha hii timu. Yani kuwe na watu ambao wanafanya decision ambazo zinatakiwa zifanyike za football, footballing decision. Sio kila mtu ameamka na wazo lake, unaanza kuambiwa maamuzi haya yanafanyika na upande wa wanachama kwa mwenyekiti, maamuzi haya yanafanyika na kutoka kwa bodi. Yani kwamba inafika stage timu ikifanya vizuri, hii timu iko upande wa bodi ya wakurugenzi. Timu ikifanya vibaya, hii timu iko upande wa Mangungu.
Wa Mangungu.
Mwenyekiti.
Haipaswi kuwa hivyo. Yani
Nataka kusajili mchezaji mmoja, mchezaji ana mikataba
lazima kuwe na clarity. Nao alikuja mdhamini ambaye alikuwa anasema wa jezi kwamba kila mwaka mimi nitakuwa nasajili mchezaji.
ya pande mbili.
Lazima kuwe na clarity. Yani kwa nini wewe kila mwaka unakuwa unasajili mchezaji? Si baki tu huku kwamba labda wewe umewezesha tu kuna hela, lakini ukishasema kila hivyo watu watakuwa wanakuangalia, yule ndo mchezaji ulioleta wewe. Unaanza kunyoshewa vidole. Aya, akifanya vibaya wewe mchezaji utaanza kunyoshewa vidole.
Ndio.
Akifanya vizuri unaanza kutamba. Watu wataanza kusema tuanze kumpa huyu sasa alete wachezaji. Nao hiyo taasisi inakuwa vipi sasa? Kwamba mnaanza sasa kama kunyofoana huku na huku na huku.
Na George, hiyo ndio ilivyo. Hiyo uliyosema juzi nilikuwa niko na mtu mmoja wa Simba ameniambia ndio iko hivyo. Kuna mtu anatamani mchezaji fulani afeli kwa sababu hakumleta yeye. Na kulikuwa kuna mabishano, kuna nini, kuna nini, yeye akashindwa. Labda alikuwa amempropose mchezaji fulani wa timu fulani, akaja mchezaji wa timu nyingine ambaye alikuwa ameproposiwa na George. Sasa anatamani yule mchezaji kila anafanya vibaya anaenda pembeni anacheka.
Sasa hapo hamna umoja tena.
That's not a team. Mimi ndo maana nasema, ameniuliza swali zuri. Mimi ningekivuruga kikao kwa kusema kabla tujajadili ya msimu ujao, tujijadili sisi hapa.
Mjifanyie tathmini ndani.
Are we good enough?
Kuongoza timu.
Yani are we good enough? Watu 20, na ndio maana hata mashabiki wa Simba watakuwa wananielewa. Vikao vile vile kabla ya msimu, mwisho wa msimu Yanga wanapita pale Msimbazi kupiga paredi.
Matokeo yale.
Kwa hiyo kitu cha kwanza, sio kila siku mnajadili ajenda zenu zinakuwa mambo yalikopo nje ya chumba.
Mm.
Kwanza inaanzia kwa nyinyi. Are we good enough? Au muundo wetu uko vizuri? Ehe, yani sisi wenyewe tuna wao wenzetu wana group la watu 20 watu wazima kama sisi, mbona mambo yao yananyooka? Kwa sababu pale nyingine ni siasa za kuunganisha timu tu.
Mm.
George nakwambia, pale nyingine ni siasa za kuunganisha timu, lakini sio kila mtu kafika pale ana huzuni na kilichotokea Simba. Yeye aliwekwa kando, huyu alinyimwa tenda ya jezi, huyu alifanya nini?
Mm. Kwa watu wana mafundo yao ndani
Kwa sababu Edo hapo juu kuna vitu viwili. Kimoja ni kwamba inawezekana nyie mliokuwepo hapo ya good enough, lakini hamna muundo ambao una support kufanya nyie kufanya kazi katika huo ubora, ama muundo huo upo mzuri lakini nyie hamjitoshelezi. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo vipo hivyo viwili ndio vilipaswa vianze kujadiliwa. Jamani, sisi kama sisi personal individual, kila mmoja tuko good enough. Je, muundo unatusupport sisi kupata ubora wa Edo, wa Msabaha, wa Mwanaidi, wa mimi, wote tufanye? Kama utusaidii, basi inawezekana sisi tuko good enough, muundo sio sahihi, tuubadilishe. Lakini ikiwa muundo ni sahihi, basi sisi sio good enough, na hakuna aibu ya kumpisha mtu mwingine kuja kufanya kazi. Ndio, yeah, kwa maslahi ya club, kwa sababu Simba ni taasisi kubwa kuliko individual yoyote.
kwa maslahi ya klabu. Mm.
Kwa kinachotokea kwa sasa hivi ndani ya miaka 4 Yanga anafanya clean sweep. Haitaki kuna muda wakati off mic nilikuwa namwambia Edo, at least basi ingekuwa wakati Yanga anatoa ubingwa Simba anatoa FA Cup.
Mm.
Lakini Yanga anafanya clean sweep for 4 years. Kwa hiyo ni lazima kitu kingine kianze kubadilika. Haiwezekani hata iwe tu kampuni yoyote ile, kampuni yoyote tu. Na hii ndio jambo ambalo niliwahi kuwa nabishana hata na Edo kipindi wakati tunazungumzia Man United. Haiwezekani kwenye kampuni CEO kwa mfano ndani ya miaka 6 au 7 unatuambia kampuni inapata hasara. Katika hiyo miaka 7 unabadilisha tu wafanyakazi. Kila mwaka unabadilisha wafanyakazi na kampuni inaendelea kupata hasara. Itafika stage ujiangalie wewe, kwa sababu haiwezekani katika miaka 7 yote wewe kila siku unapata wafanyakazi wabaya. Sababu unapata hasara katika miaka yote hiyo 7 na yote hiyo unabadilisha wafanyakazi.
Yeah.
Basi haiwezekani yani miaka yote 7 hiyo unapata wafanyakazi wabaya. Inawezekana hata vision yako haiko vizuri, uongozi wako hauko vizuri. Kwa jitathmini na wewe mwenyewe jinsi ilivyo. Ndivyo hata mashabiki wa Spurs wanavyomwangalia Daniel Levy. Yaani haiwezekani kila siku ni makocha wote wabaya, wachezaji wote wabaya, wewe hujiangalie vizuri. Kwa hata pale sasa hivi jinsi ilivyo, wajiangalie hata wao wenyewe. Jamani, inawezekanaje bwana miaka yote hii kwamba sisi wachezaji tu ni wabaya, makocha tu ni wabaya? Yaani hawatoshelezi, maana sio wabaya, maana hakuna mchezaji mbaya au kocha mbaya, ni kwamba tu hawajatosheleza.
Mm.
Inawezekana wote hawa hawatoshelezi. Basi ifike mahala na sisi tujiangalie kwa mapana kwenye kioo, tunaitendea haki hii taasisi?
Na kuna muda wa kutosha.
Tunarudi. Tunarudi legendary.